Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 7 tulipoishia katika simulizi yetu nzuri ya ndoa ya ndotoni, ilikuwa ni pale ambapo Minza alikuwa anamsema sana Rodney mara baada ya kumwona pale barabarani alikuwa anataabika tu, na kumbe Minza alikuwa amejua yote kwamba Rodney alikuwa ameoa na alikuwa amemoa REBEKA, na Minza alikuwa anaonekana kwamba alikuwa kwenye maisha mazuri kweli kweli. Hatujajua bado nini kilimkuta Minza mpaka kupata maisha mazuri kama hivi. Na je, ataweza kumwelewa Rodney kwamba alikuwa anampenda na watakuwa pamoja? Karibu sana katika sehemu hii ya 8. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto, utampata kwa nambari yake ya 0688 986 481. Mimi naitwa FELIX Mwenda kutoka Simulizi Mix. Utanipata kwa 0766 47 48 57. Hii inaitwa Ndoa ya Ndotoni. Kiukweli unaweza kufikiria mtu ambaye nilikuwa nikimsubiria kwa miezi yote ili kusudi kumthibitishia upendo wangu kwake, na yeye ndio sababu hata nikapata ujasiri wa kumwacha kabisa REBEKA na kukosa kila kitu. Lakini siku niliyokutana naye nimejikuta niko naambulia matusi. Da, Minza, na laiti kama angejua jinsi gani ambavyo nilikuwa nampenda, asingefanya vile kabisa. Nilishindwa kabisa kuzuia machozi. Nililia kweli kweli siku hiyo. Sikuogopa kabisa kuonyeshwa vidole. Nilikuwa sijawahi kabisa kupenda kama hivyo. Sikuwa najua kabisa uchungu wake kama unauma kiasi cha kushindwa kabisa hata kujizuia kulia mwenyewe. Kaka vipi, kwani yule pale ni nani? Alikuja Aisha na kisha kuniuliza swali hilo lililonifanya nifute machozi. Twende nyumbani Aisha. Nikamshika mkono na kisha kuanza kutembea naye taratibu. Siku iliyofuata sasa niliamka mapema sana na kumsihi Aisha na kaka yake wakamjulia hali mama. Niliwacha 5,000 na kununulia chakula. Hapo mfukoni nikawa nimebakiwa na kama 15,000 hivi. Nikaona sio mbaya, itanisogeza hiyo hiyo. Sasa hapo niliamua kumfuta kwanza Minza kichwani na nikaamua sasa kutafuta pesa kusudi msaidie mama Fatuma. Na ni kweli kabisa nilikuwa nampenda mama huyu, lakini nitafanya kitu gani wakati pesa sina? Kwa hivyo ni kama alikuwa ananizidishia hasira ya kutafuta pesa tu. Siku hiyo nilizunguka karibia jiji zima la Dar es Salaam nikiwa natafuta kibarua mpaka inafika jioni sikuwa nimebahatika kabisa. Ilibidi nirudi jioni vile vile nikiwa mtupu. Oya vipi? Alikuwa na jamaa ambaye huyu alikuwa anauza mitumba. Tulifahamiana mara baada ya kukutana sokoni Ilala karibia kila siku. Niambie jamaa yangu, mbona umejinamia tu hapa, umetemwa nini? Da, acha tu mshikaji wangu, yani hapa tatizo pesa tu. Ehe, hapo ndio patamu hapo. Kuna issue fulani hivi, kuna bosi wangu anataka kuingiza mzigo wa mtumba kutoka Uturuki, sema mwanangu ushuru mkubwa kinoma yani. Lakini kama mzigo ungeingia hapa tushakuwa madoni kitambo kabisa. Si utafute wakala sasa ama? Mawakala waaminiki kabisa bwana. Na ndio maana jamaa ile anaogopa. Mimi naweza kuwasaidia. Lakini sasa inabidi mnilipe kwa sababu naweza kuwaunganisha na wakala chapo. Hapo sasa likaja wazo la Edward. Da, mwanangu fanya mpango basi tuingize mzigo maana ni container nzima unajua eh. Hapo sasa akili ikafunguka na nikaona kwamba siwezi kukaa kizembe. Lazima nijenge heshima yangu kama ambavyo ilikuwa awali. Siku iliyofuata nilikwenda moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya Edward ya masuala ya usafirishaji wa mizigo kwenye meli. Nilifika moja kwa moja na kupokelewa na dada ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni sekretari. Karibu. Bosi yupo lakini ana mgeni, unaweza kumsubiria hapa kidogo. Nilikaa nikiwa namsubiria tu Edward, na mara baada ya muda mlango ulifunguliwa na nikamwona Edward alikuwa anatoka na huko alikuwa anazungumza na simu. Mara baada ya kuniona alishtuka kweli kweli. Alisita kidogo kuzungumza na simu na kisha aliendelea tu. Alipomaliza mazungumzo na simu yake sasa akawa ananisogelea na kisha kunisalimia. Vipi za siku nyingi ndugu yangu? Nilizungumza kwa bashasha kweli kweli. So najua tena ukiwa na shida tena, na hapo sasa nilikuwa nimechoka ile mbaya. Edward alinitazama kuanzia juu mpaka chini. Aisee, maisha yanabadilika sana. Ndio wewe kabisa ama ninakufananisha? Alianza kucheka Edward kwa kejeli kweli kweli. Nilimeza mate kwa wingi kuvaa ujasiri kusudi nisije kuharibu lengo. Nimekuletea mteja ndugu yangu. Na mbona umechoka hivyo, shida nini? Aliuliza vile Edward, na mimi nikajifanya kama nilikuwa sijasikia tu. Angalia hii listi ya mizigo inayotakiwa kuingia Tanzania.
Lakini hawa jamaa wote hawana maagenti hawa. Alichukua karatasi hiyo ambayo nilikuwa nimekuja nayo na kuanza kuisoma. Oh, safi sana, inaonekana nafasi na kuwa agent wangu. Unajua yule agent niliyekuwa naye ameshasafiri ule. Unaonaje kwa miezi kadhaa hii ukachukua nafasi yake? Sikuamini haraka kabisa kile ambacho Edward alikuwa anazungumza. Trust me Rodney. Nahitaji mfanyakazi na hawa jamaa waambie nitawasaidia kusafirisha mizigo yako, lakini wewe ndio utakayekuwa msimamizi na utaripoti kila siku hapa kwangu ofisini. Da, brother, nitashukuru sana. Haujui tu ni kwa namna gani ambavyo umenisaidia yani. Well, nashukuru pia kwa kukubali kuwa partner wangu, maana maisha yangekuwa ni magumu sana kama sio kampuni ya Resco. Nikajiinamia tu mara baada ya Edward kuzungumzia vile. Karibu sana ofisini bwana, tuache kuzungumzia nje. Nilimfuata Edward mpaka ofisini kwake, na mara baada ya kufika nilipigwa na butwaa mara baada ya kumkuta Minzi aliyekuwa amekaa kwenye kiti. Hani, huyu hapa ni Rodney, jamaa ambaye nilikuwa nakuelezea ile siku. What? Hani? Nilishangaa kidogo mara baada ya Edward kumuita Minza Hani. Oh, karibu sana Rodney, alizungumza pale Minza kana kwamba alikuwa anajua kabisa. Sasa mpenzi, mimi naondoka, tutaonana baadaye. Minza aliinuka na kisha kumbusu Edward shavuni. Ah bwana, ni busu hapa. Edward akamwelekezea mdomo. Minza alifanya vile pia. So sweet of you, eh? Nitakuona baadaye mpenzi wangu, eh? Bye. Alafu nimesahau mpenzi, nikupikia nini leo? Ah, chochote kile ambacho napenda mama kijacho wangu, basi na mimi nitapenda tu. What? Ina maana kwamba sio mpenzi wake tu bali ana mimba yake kabisa. Nilikuwa nazidi kuumizwa kweli kweli na kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Yaani kwamba alikuwa ameacha wanaume wote na kwenda kubeba mimba ya Edward kweli. Hakika hilo likaniumiza mno. Minza hakuwa na stahili kabisa kunifanyia mimi vile. Vipi bwana Rodney? Mbona sasa unamwangalia sana mpenzi wangu kama hivyo? Alizungumza pale Edward na kunifanya nishtuke kutoka kwenye dimbwi zito sana la mawazo. Sorry Edward. Machozi yalianza kunitoka pale pale. Kuangalia vizuri, kumbe hata Minza alikuwa ameshaondoka muda ule. Vipi Rodney, uko sawa kweli? Nilishindwa kabisa hata kuzungumza chochote kutokana na machungu ambayo nilikuwa nayo muda ule. Hata hivyo nilikuwa naogopa kweli kweli kibarua changu ambacho Edward ndio kwanza amenipatia kisije kuota nyasi. Mimi niko sawa kabisa Edward, ni bosi Rodney. Mimi kuanzia sasa hivi hapa ni bosi wako. Sawa sawa? Okay, sawa bosi, nimekuelewa. Maisha yalikuwa yamebadilika kweli kweli. Nilikuwa sijawahi kabisa kuanza kama nitakuja kumuita Edward bosi kweli. Good. Hivyo na simu eh? Aliuliza pale Edward. Hapana bosi, sina simu. Okay, basi chukua hii hapa, itakusaidia kwenye mawasiliano. Akanipatia smartphone aina ya Huawei. Nashukuru sana. Nilikuwa ni mpole sana siku hiyo mbele ya Edward. Ilikuwa ni sawa na mtumwa mbele ya bosi wake tu. Nilikuwa nafanya kila kitu ambacho alikuwa anataka nifanye, na mara baada ya kazi kumalizika sasa akanipatia malipo yangu ya shilingi 20,000. Kama utaendelea kujituma zaidi na zaidi, mshahara wako utapanda kila siku, alizungumza pale Edward. Nikaona sio mbaya. Nikarudi nyumbani Ilala. Nilikuwa napaita nyumbani kwa sababu ndio sehemu pekee palipokuwa pamenihifadhi, lakini bado sikuwa na uhakika nitaendelea kuishi hapo au la. Nilifika na kisha kukuta watoto wale wakiwa wamejikunyata tu. Shikamoo kaka. Walinikimbilia na kisha kunipokea mfuko ambao nilikuwa nimebeba chakula. Mbona mko nje vipi tena? Walibaki wanitizamana tu. Ndani kumeloa kaka. Mvua ilinyesha sana leo mpaka bati limevuja. Sisi tulikuwa tumeenda hospitali tumekuta kila kitu kimeloa. Alizungumza vile Musa ambaye huyu alikuwa ni mkubwa kweli kwa Aisha. Niliingia ndani kuangalia hali ilivyo. Ilikuwa ni hatari kweli kweli, yani kumbe nilikuwa sijachunguza vizuri. Bati lilikuwa limeisha na kumbe juu kulikuwa kumezuiliwa tu na turubai ambalo hili nalo lilikuwa linaonekana kupeperushwa na upepo, kwa hivyo kufanya maji yaingie kwa wingi kweli kweli ndani. Japo haikuwa mvua kubwa kule ambapo nilikuwa, lakini naona huku Ilala mambo yalikuwa tofauti kabisa. Mvua ilikuwa imenyesha kwa wingi na kulijaa tope. Kaka, naomba tusaidie. Nyuso za watoto wale zikanifanya nione huruma kweli kweli. Niliamua sasa kufanya jambo ambalo ni sahihi kwa muda ule. Niliamua kuchukua ile turubai na kisha kuliweka tena juu ya bati kusudi hata mvua ikinyesha tena usiku basi watoto wasije kunyeshewa tena.
Wakati nilikuwa naweka vizuri, Musa alikuwa akinipatia maelekezo ya sehemu ambapo zilikuwa na matundu makubwa, lakini tayari ilikuwa ni usiku na kulikuwa na kiza. Kwa hivyo nikastukia nilikuwa nakanyaga sehemu ya tundu na kudondokea kabisa ndani. Kaka, vipi, uko sawa? Niko sawa tu wadogo zangu. Nilizungumza vile kwa ujasiri kusudi kuwapatia moyo, lakini kila ambapo nilikuwa najitahidi kusimama sikuwa naweza kabisa. Maumivu yalikuwa ni makali sana. Ikabidi sasa wale watoto waje wanisaidie kuniinua. Wakati akiniinua, kwa bahati nzuri alipita yule jamaa aliyenipatia mchongo wa kusafirisha mitumba, akaja kuwasaidia na kisha kunitoa nje. Huyu niacheni mimi sasa, nitampeleka hospitali. Hapana, siwezi kabisa kuacha watoto peke yao. Hapana brother, hapo umeumia wewe, unafikiri kutoka juu mpaka chini ni mchezo hapa? Sijaumia. Maumivu yalikuwa ni makali kweli kweli mgongoni. Jamaa kutaka kabisa kuendelea kusubiria, aliamua kunichukua na kisha kunipakiza kwenye bajaji moja kwa moja mpaka Mnazi Mmoja. Nikaingizwa kwenye wodi kwa ajili ya matibabu. Lakini muda ule sasa nilikuwa na 20,000 tu mfukoni mara baada ya kuachia wale 10,000 ya matumizi. Nifanye kitu gani sasa mimi? Na ninajua kabisa hii 20,000 haitoshi kupata matibabu. Nilikuwa najiuliza vile bila kuwa na majibu kabisa. Habari yako? Alikuwa ni nesi aliyenisalimia vile mara baada ya kukutanisha naye macho. Nikamfahamu kabisa. Wewe? Akauliza pale nesi kwa mshangao. Maria, kumbe wewe pia ni nesi? Alikuwa ni yule rafiki wa Minza ambaye nilikutana naye hospitali siku ambayo nilikuwa nimemgonga Minza kwa gari. Kumbe bado unanikumbuka? Sijui kabisa ni kwa nini nafurahia wakati ulitaka kumpatia kile marafiki yangu. Minza jambo sasa hivi amepona kabisa. Najua ndio kaka. Lakini ulimsababisha matatizo mengi zaidi. Okay, anyway, ngoja kwanza nimuite daktari, mambo yenu wewe na Minza mimi hayanihusu kabisa. Maria, naomba niambie, hivyo unafahamu tatizo linalomsumbua Minza? Na mgonjwa wangu ana nguvu za kuzungumza. Okay, nitakueleza kwa ufupi tu, lakini niahidi kitu kimoja tu, hautaharibu kabisa maisha ya Minza, kwa sababu sasa hivi Minza anafurahi sana. Niahidi hilo. Alitabasamu na kwa alikuwa anazungumza vile. Okay, naahidi. Ni hivi. Sijui ilikuwaje, but my friend alitokea kukupenda sana, lakini kuna siri ulikuwa unamficha kwamba umeoa. Namba zaidi alikuja kugundua kupitia mke wako mara baada ya kumteka. Nini? Unataka kusema kwamba REBEKA alimteka Minza? Kwa nini sasa niongope kaka? Unaweza kumaliza mke wako vizuri kwa bahati nzuri, ama ambaye rafiki wa karibu wa REBEKA sijui nani yule anaitwa Deborah sijui yule alimuona Minza. Na mara baada ya kumwona sasa akakumbuka kwamba alikuwa na mdogo wake anaitwa Edward. Na ameshawahi kumweleza kwamba anamtafuta msichana anaitwa Minza kusudi amuoe. Hapo ndipo sasa ikawa ni pona ya Minza. Maana mara baada ya REBEKA kusikia Minza anapendwa na Edward, akaamua kumwachia. So ndio hivyo, Minza na maisha mazuri kabisa kwa sasa hivi. Lakini najua hana furaha kabisa Maria. Minza ananipenda mimi. Kuwa na Edward ni mchezo tu wa REBEKA ili kuweza kuniumiza mimi, hataki kabisa niwe na furaha tena REBEKA. Sijui, lakini mimi hainihusu hiyo. Alizungumza vile Maria na kisha alitoka nje, akarudi akiwa na daktari ambaye huyu sasa akanichukua vipimo. Itabidi apelekwe kwenye chumba cha x-ray. Sawa dokta. Maria, tafadhali sana naomba nisaidie nipate hata namba ya Minza please. Najua atanielewa tu. Alikuwa busy tu akiwa anaandika kitu kana kwamba alikuwa anisikie. Maria, Rodney please. Kumbuka kwamba ulivyoniahidi sitaki kuwa sababu ya kuondoa furaha ya rafiki yangu Minza, sawa? Lakini mimi ndio mwanaume pekee ambaye ninaweza kumpatia Minza furaha Maria. Mimi ndio mtu pekee ambaye naweza kumpatia upendo wa dhati. Kama unahitaji kumwona rafiki yako akiwa na furaha, basi hauna budi kumsaidia. Unafikiri atakuwa vipi na amani wakati bado anaishi kama mtumwa kwa Edward? Najua hutamtenga na kumpuzia kama ambavyo ulimwacha kipindi ambapo alipata ajali. Nilizungumza pale na kisha nilimuona akiwa ananiangalia sana kama mtu aliyeguswa na maneno yangu, na kisha alitoka nje. Siku iliyofuata mara baada ya kuzungumza na Maria kuhusu Minza, sikumwona tena wodini, na hata nilipojaribu kumuulizia niliambiwa kwamba hajafika kabisa kazini. Hali yangu haikuwa mbaya sana, kwa hivyo nikaruhusiwa kurudi nyumbani nilipopewa dozi pamoja na vidonge na kushauriwa kufanya sana mazoezi. Basi nilikwenda moja kwa moja mpaka kwa daktari kwa ajili ya kujua bili yangu. Unaitwa Rodney William? Ndio, nilimjibu vile daktari.
Huku inaonekana kwamba umeshalipa pesa 150,000. Kivipi tena, mbona mimi sijalipa? Nilikuwa nawaza vile. Lakini ngoja na uchune kwanza, labda pengine ni Mungu tu ameamua kunifanyia miujiza. Sasa dokta, alafu kuhusu mama yako naye pia hali yake sio mbaya sana, nafikiri unaweza kuondoka naye tu. Lakini dokta, kuhusu ile pesa ndio nilikuwa nataka nikamalizia kuisaka leo. Mbona naona hana deni kabisa hapa? Kweli dokta. Muda huo nikastuka sana mara baada kuona kwamba hata yule mama yake na wale watoto sasa eti alikuwa anaambiwa kwamba amelipiwa. Dokta, mbona mimi sikumbuki kama nililipa? Basi itakuwa ni moja kati ya ndugu zako kaja kwa ajili ya kulipa. Nilishindwa kabisa kuelewa kile kilichokuwa kimetokea pale. Ilibidi sasa niende moja kwa moja kwenye wodi ambayo alikuwa amelazwa mama. Mara baada ya kuliona tu akakwepesha macho yake. Mama, shikamoo, unaendeleaje? Nilimuuliza vile lakini hakujibu kabisa. Alijinamia tu kama mtu aliyekuwa anaona aibu hivi. Mama, uko sawa? Nikaona machozi yalikuwa yanamdondoka tu kuna kwa mashavu yake. Rodney, kijana wangu, naomba unisamehe sana mimi mama yako. Mama, kuna kitu gani kwangu? Kwani mimi nipo sawa tu mamangu? Hapana Rodney. Nilikukosea sana nikiwa na kushutumu wewe. Lakini kumbe wewe sio yule ambaye mimi nilikuwa namfikiria. Naomba nisamehe sana mwanangu. Akanikumbatia huyo mama. Usijali kabisa mama. Baadaye sasa jioni tukarejea nyumbani, furaha ikarudi tena ndani ya familia hii mara baada ya watoto kumwona mama yao. Ilikuwa ni faraja kweli kweli kwa miongoni mwa familia hiyo, kwa sababu sasa nilikuwa nimeshawaambia kila kitu ambacho kilinikuta kuhusu mke wangu REBEKA. Mama alisikia uchungu kweli kweli tena mara baada ya kusikia kwamba mke wangu ndiye mhusika wa kifo cha binti yake, na nilimwahidi kwamba ni lazima nitamfikisha REBEKA mahakamani tu. Najua alikuwa na mkono mrefu wa kufisha unyama wake kutokana na pesa ambazo alikuwa nazo ndio, lakini nilikuwa naamini kabisa kwamba bado nitamshinda tu REBEKA. Na wewe sasa inabidi ufanye juu chini utafute hivyo vitu vyako. Nitafanya hivyo mama. Na huko kazini uende tena ama? Niliangalia sana, ilikuwa ni saa 10 za jioni. Hapana mama, itabidi tu niende kesho. Nilikumisi sana, leo nitabaki hapa kwa ajili yako tu. Nilizungumza vile na mama alitabasamu tu. Na vipi kuhusu mtu aliyelipa bili, bado hujamjua bado? Kusema ukweli hapana mama, bado sijamjua ni nani. Atakuwa na moyo wa upendo sana huyo. Lakini kwa nini sasa alipe bila hata kuzungumza lolote wala kusema yeye ni nani? Nilianza na kuwazua sana ili kusudi nijue ni nani aliyekuwa akifahamu kuma kwa mama, na mimi majibu pekee niliyopata alikuwa ni Maria tu. Lakini kwa nini Maria hakutokea tena mara baada ya kuzungumza naye pale hospitali? Bado maswali yalikuwa ni mengi kweli kweli. Siku iliyofuata asubuhi na mapema kabisa nilikwenda kazini kwa Edward kuwajibika kama kawaida. Nilipofika nilikuta wafanyakazi wengi walikuwa wanaendelea tu na majukumu yao. Niliwasalimia na kisha kuanza kupitia dokumenti za mizigo ambayo hii ilikuwa inatakiwa kusafirishwa. Habari bosi. Nikasikia wakiwa wanasalimiana kule. Niligeuka haraka na kisha kumwona Minza. Mara baada ya kuniona naye sasa alisimama na kuniangalia tu kama mtu ambaye alikuwa na jambo la kuzungumza. Nikajikuta niko nimeganda tu na kumwangalia namna ambavyo alikuwa amependeza tu. Alikuwa amevaa sketi ya rangi ya maruni ambayo hii ilikuwa imeambatana na kuchora vizuri umbo lake. Juu alikuwa amechomekea tu na blouse. Na mara baada ya kuona kwamba mimi nilikuwa namtazama sana, alipita na kisha kuingia ofisini kwake, na kumbe alikuwa na ofisi yake mwenyewe pia. Niliendelea kuchuna pale nisije kuotesha kibarua nyasi. Alitoka na kisha kuingia tena ofisini kwa Edward. Akiwa ofisini humo, Edward naye alitinga ndani ya mjengo. Tulisalimiana, jamaa hakuitikia. Aliingia ofisini kwake tu. Leo hata sijui bosi atakuwa amekumbwa na kitu gani. Naona amevurugwa asubuhi asubuhi eh. Huenda atakuwa amegombana tena labda na Maureen. Walikuwa wanazungumza pale wakimaanisha kwamba Minza. Hapo sasa nikaasha tabasamu fulani la chini chini. Yani ilikuwa ni kama vita ya mwewe hivi. Kwa hivyo sasa kunguru nilikuwa nasubiria tu chochote kitokee. Wewe Runesi unaitwa wewe au? Alipaza sauti dada moja ambaye tulikuwa naye humo ofisini. Na nani? Bosi anakuita. Hapo sasa nikaanza kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya na kuingia ofisini kwa Edward. So ulikuwa wapi jana? Akauliza pale bosi, na ukweli alikuwa amekunja uso kweli kweli. Edward please. Minza akaingilia kati pale pale. No Maureen. Stay away from this.
Ni mambo yetu sisi wanaume sawa sawa. Aling'aka kweli kweli Edward. Nilipata ajali kidogo bosi, kwa hivyo nikawa nimelazwa hospitali. Na jana jioni tu ndio nimetolewa hospitali. Kwa nini hukuja hiyo jioni? Hivi naleta masiara kwenye kazi wewe, si ndio kijana eh? Naomba nisamehe sana bosi. Nilijishusha kweli kweli kwa Edward. Get out. Na leo sitoweza kukulipa chochote, lazima ufidie hasara ulionipatia siku ya jana. Nilibaki nikiwa nimejiramia tu. Kiukweli sijawahi kabisa kuamini kama Edward angeweza kunibadilikia hivi, licha kwamba alikuwa ni rafiki mzuri kabisa utotoni, lakini ghafla tu alikuwa amebadilika. Ghafla pale pale sasa Minza alitoka nje na kubamiza mlango. Upumbavu gani huu sasa? Alizungumza pale Edward. Hebu toka hapa. Niliondoka na kisha kufunga mlango ule. Na uhakikishe mizigo yote leo inasafirishwa na kupakiwa kwa wakati. Sawa boss. Nikatoka nje muda ule, na kwa kuwa machozi yalikuwa yananitoka, nilitoka nje kwanza kuruhusu upepo unipige ili kusudi yasinitoke. Nilizunguka mpaka nyuma ya ofisi ile, lakini kabla sijafika kabisa nikasikia sauti ya mtu akiwa anazungumza na simu. Sasa nifanye kitu gani? Kwa sababu naogopa sana kumpoteza. Naona tu ni bora niendelee tu kujifanyisha tu, lakini awe mzima. Ila inauma sana Maria. Mara baada ya kusikia neno Maria sasa nikashtuka kweli kweli, nikahisi kabisa kwamba uwenza atakuwa ni Minza. Nikazidi kusogea na kweli alikuwa ni Minza. Alikuwa ameshikilia simu mkononi na huku alikuwa analia kweli kweli. Minza, niliita pale kwa sauti ya chini, nafikiri hakuwa amenisikia, na mimi sasa nilisita nikaamua kurudi nyuma. Wakati nikiwa narudi nyuma nikajikwaa na kuparanganisha vitu. Minza aligeuka na kuniona. Nilimwona alikuwa anafuta machozi haraka kweli kweli. Unafanya kitu gani hapa? Aliuliza pale Minza kwa ukali sana. Ulikuwa nini? Ulikuwa unafanya kitu gani? Umechoka kazi, si ndio manake? Ni kitu gani kimekuleta huku? Kiukweli nilikuwa nakufuata wewe Minza. Nilizungumza vile na kumfanya Minza shangae kweli kweli. Ina maana kwamba umesikia kila kitu ambacho nilikuwa nazungumza kwenye simu, si ndio manake? Kila kitu Minza. Nilimwona akiwa anatazama upande wa pili. Oh, vizuri sana. Naomba niambie basi wewe ni nani ambaye unamlinda? Na ni nani ambaye anafanya uishi maisha ya kuumia eti kwa sababu tu unamlinda? Nikamsogelea zaidi na huko nilikuwa namuuliza. Akakopesha macho yake tu. Hilo likanipatia jibu la kwanza, kwa sababu mwanamke anayekupenda akigundua kwamba unamwangalia lakini akawa na hofu, basi atakopesha macho yake kusudi usimtazame. Na ndivyo ilivyotokea kwa Minza pia. Haikuhusu Rodney. Niambie, ni mimi ama ni nani? Minza, bado unanipenda si ndio maana yake? Rodney, hebu angalia pale, vipi ule mzigo hauwezi kutosha? Alibadilisha mada ghafla kuangalia vizuri, kumbe kule kuna mfanyakazi ambaye huyu alikuwa anakuja kule ambapo tulikuwepo sisi. Akatuangalia sana na kisha aliondoka zake. Hivi ni kwa nini umekuja kufanya kazi hapa Rodney? Akanigeukia Minza. Ni kwa sababu sina jinsi Minza. Nimepoteza kila kitu ambacho nimeshawahi kuwa nacho. Lakini still kuna kazi nyingi sana ambazo naweza kuzifanya. Haoni kama hapa unanyanyaswa tu labda Rodney? Wala sijali kabisa hilo Minza. Rodney akanivuta mkono. Please. Naomba uache kabisa hii kazi please. Nilishika kidogo mara baada ya Minza kuzungumza vile. Unanionea huruma si ndio manake? Niambie tu kweli Minza, kama unanionea huruma. Unanionea huruma sababu bado unanipenda eh? Sijamaanisha hivyo Rodney. No, you still love me. Naweza kuona kabisa hilo kupitia macho yako Minza. Macho yako yanazungumza vizuri. Ni kwa nini sasa usifuatishe moyo wako? Ni kwa nini tusipendane kama ilivyokuwa mwanzo Minza? Ama kwa sababu sasa hivi mimi sina pesa? No Rodney. Wewe hujui tu. Machozi yalianza kumtoka tena Minza. Akaondoka na kwa alikuwa anajifuta mwenyewe. Nikaona hapana, haiwezekani. Nilimvuta mkono na kisha kumkumbatia. Akajaribu kufurukuta kujitoa, lakini kidume nilikuwa nimekoma vilivyo kweli kweli. Nakupenda sana Minza. Sijali mateso yote ambayo nitakayopitia ili mradi uwe wangu tena. Mimi niko tayari kwa lolote lile. Nilimaliza kuzungumza bila na kisha kumbusu. Alifanikiwa kujitoa na kisha kunipiga kibao cha nguvu shavuni pale pale, kisha alitoka na huko alikuwa anakimbia. Ilipita miezi kama 6 nikiwa bado tunafanya kazi kwa Edward, japo kwa manyanyaso sana.
Lakini walau pesa ambayo nilikuwa naipata kutoka kwenye malipo ya kazi yangu ilikuwa inaweza kunisaidia sana mimi pamoja na familia yangu mpya ambayo hii nilikuwa nimeamua kuihudumia. Watoto walianza kurudi tena shuleni kuendelea na masomo, na kwa kiasi fulani nikaanza kung'aa japo kidogo. Licha ya kufanya kazi kwa Edward, kuna jambo jingine ambalo hili nilikuwa nalitegea, ambalo hili lilikuwa ni kumnasa Minza na kumoa kabisa. Jambo hili lilikuwa ni gumu sana kidogo kutokana na kwamba Edward alikuwa ameniwekea uzio mpana kweli kweli. Mwanzoni nilikuwa na uwezo wa kumuona Minza mara kwa mara kutokana na kwamba alikuwa anakuja kazini, lakini ghafla Minza kazuiliwa kuja kazini na sasa alikuwa amepita miezi mitatu akiwa nje ya nchi kula bata tu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, siku ambayo nilitoka kazini mapema kweli kweli. Nikiwa sokoni Ilala nikajikuta niko nagongana na mtu ambaye huyu alikuwa anasukuma mkokoteni. Oya, angalia vizuri basi. Aling'aka vile mtu huyu na sauti yake nikaijua vyema kabisa. Nikageuka na kisha kumtazama mtu huyo. Martin Nyanda? Nikaita hivyo mara baada ya kumgundua licha kuvaa mavazi ambayo haya yalikuwa ameshuka kweli kweli, tofauti na siku za mwisho tulivyokuwa tumekutana. Akanivuta mpaka pembeni bwana Martin. Mr. Rooney, akaniita vile kwa mshangao kweli kweli. Ndio afande Martin. Alicheka sana kwa furaha mara baada ya kumuita vile. Aisee, siku nyingi sana bwana, mbona umebadilika hivyo? Akauliza vile. Da, ni hadithi ndefu kidogo Martin. Na wewe sasa mbona umebadilika hivyo pia? Mimi nipo kazini Rooney. Kazi nilionayo kwa sasa hivi inanibidi niwe hivi. Mimi ni msukuma mkokoteni wa Ilala sokoni Rooney, kwa hivyo sijabadilika, ni kazi yangu hii. Lakini mbona sasa niliambiwa kwamba ulifukuzwa kazi? Ndio, wanaamini hivyo. Hata hivyo ni siri. Kwa hivyo afande, unataka kusema kwamba wewe na usalama? Alitabasamu na kisha kutingisha kichwa kukubali. Lakini nikiwa hapa Ilala naomba niite Juma mkokoteni. Hakuna hata mtu mmoja ambaye hanijui. Sawa, hakuna shida, lakini mimi nakaa karibu tu na soko hapo jirani. Karibu tu tembelee bwana. Nafikiri nimeshawahi kukuona, si unakaa na yule mama aliyefiwa na binti yake? Ndio, lakini sasa vipi kuhusu ile kesi? Ile kesi bwana ndio imesababishwa mpaka leo hii mimi niwe hapa. Nilifukuzwa kazi, kwa hivyo kwa sasa hivi nafanya kwa bosi wangu mmoja hivi ambaye huyu ananiamini sana, lakini ondoa shaka bwana Rulen, kila kitu kitakuwa wazi, sio muda mrefu. Lakini sasa ni kwa nini ufukuzwe kazi? Nimeamini kwamba REBEKA na mkono mrefu sana Rooney. Ametoa rushwa kwa watu wengi sana, lakini kama tukifanikiwa kumnasa huyu mkuu wa kituo chetu Inspector Hamad Kizibo, basi mchezo mzima utaishia hapo na kila mtu anayehusika na hili lazima atakamatwa. Unamaanisha kwamba huyo ndio anayeshirikiana zaidi na REBEKA? Ya, ndo huyo. Na yule dereva wake sijui Beni, yule ndo muuaji mwenyewe. Mwenyewe? Da, ndo hivyo Rooney. Inakupasa uwe mpole na uwe msiri kidogo, endapo utazungumza chochote basi kila kitu kitaharibika. Tuko pamoja afande. Wajama vipi uone kama watu tupo kazini hapo nakatiza tu mbele, sio ndio ushamba. Ghafla akabadilika na kuanza kunifokea pale pale. Nilibaki nikiwa nacheka tu kwa sababu tayari mchezo mzima nilikuwa naujua. Aliendelea kusukuma tu mkokoteni wake. Kwa watu wa kawaida wangemwona kama kisha fulani mbeba mkokoteni, lakini alikuwa ni askari mmoja makini kweli kweli. Nilifika nyumbani kama kawaida, watoto walikuja kunipokea. Ilikuwa ni furaha sana kuishi na familia hiyo. Kuna muda hata yale machungu yote sikuwa nikiyasikia kabisa kutokana na amani ambayo nilikuwa nayo. Kaka, kuna mgeni wako amekuja mzuri huyo, alizungumza pale Aisha. Mama akasema usiseme. Musa akamzuia vile. Hapo sasa nikapatwa na shauku ya kujua mgeni huyo anayeongelewa alikuwa ni nani. Niliingia ndani na mtu wa kwanza kabisa kumuona akanifanya nirudi nyuma kwa mshangao kweli kweli. Alikuwa ni Minza. Alikuwa amebadilika kweli kweli. Alikuwa amekonda mara mbili ya vile ambavyo alikuwepo, na mwili ulikuwa umejaa makovu tu. Minza mara baada ya kunitazama tu alianza kulia, na muda ule mama alikuwa pembeni yake tu. Kaa uzungumze na mwenzio. Akatoka nje na kisha kutuacha wawili mle ndani tuzungumze. Minza, mbona? Kilio kilizidi mara baada ya kumwongelesha hivyo. Nilimkumbatia kwanza na kisha kumtuliza. Naomba nisamehe sana Rodney, nisamehe sana, alizungumza vile Minza. Kwa nini unazungumza hivyo Minza? Hujanikosea kitu mbona? No Rodney, Nimekukosea sana, niliusaliti sana moyo wangu. Hebu nisikilize kwanza Minza. Acha kulia kwanza bwana, kusudi unihadithie vizuri kuna kitu gani kimetokea. Nilimfuta machozi Minza. Nimemtoroka Edward. Nilishtuka kweli kweli mara baada ya Minza kuzungumza hivyo. Nilijua kwamba ni time ile kuishi na mwanaume ambaye simpendi ili mradi usiwe hatarini. Lakini bado nimeshindwa kabisa Rodney. Nimevumilia sana lakini nimeona siwezi. Nimeamua kumtoroka tu Edward. Mbona sikuelewa Minza, tatizo nini hasa? Kwa nini ulikuwa unahofia kwamba nitakuwa hatarini mimi? Hapo Minza sasa alianza kunihadithia alivyotekwa na watu wasiokuwa na wajua, siku ambapo alikuwa Arusha na kuletwa kwa REBEKA. Lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba Edward ndio amemwokoa. Kwa hivyo REBEKA akamtishia kuniua mimi endapo hata kaa mbali na mimi. Kwa hivyo sasa siku zote Minza alikuwa anaishi na Edward akihofia kwamba mimi nitauawa. Nilikuwa najiuliza tu vile mwenyewe na nilishinda kabisa kuelewa mateso aliyopitia pindi alipotekwa na REBEKA. Na hisi hayakuwa ya kawaida kabisa, na ndio maana alikuwa anamuogopa kweli kweli REBEKA. Kwa nini sasa Minza hujawahi kabisa kuniambia kuhusiana na hili? Nilikuwa naogopa Rodney. Mimi ni yatima hapa, sina mtu yoyote wa kumtegemea zaidi yako wewe. Ni kweli kabisa nilichukizwa sana niliposikia kwamba ulikuwa umeoa na una mke. Kwa sababu nilikupenda sana Rodney, lakini siku nilipogundua kwamba hata huyo mwanamke ni msaliti, nikajua kabisa dhahiri kile ambacho utakachokuwa unapitia kwenye ndoa yako sio kizuri. Lakini mbaya zaidi, Edward alishirikiana naye kugushi nyaraka zote na kumfanya REBEKA miliki mali zote na kukuacha wewe ukiwa hauna chochote. Da. Yaani kumbe Edward naye alikuwa anahusika. Hapo niliishiwa nguvu kabisa kabisa. Kwa nini sasa uliniacha nipitie hayo yote Minza? Ni kwa nini hukuamua kufanya jambo lolote? Naomba nisamehe sana Rodney. Nilikuja kujua baadaye sana kama Edward naye alikuwa anahusika, na ndio maana nimemtoroka, simuhitaji tena Rodney. Alizungumza pale Minza kwa uchungu kweli kweli. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9. Simulizi hii inaitwa Ndoa ya Ndotoni. Mimi naitwa Felix Mwenda.